Fakaannama hizat lahu dunya bihazafiriha. Akhrajahu Ibn Majah. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno mazito mafupi yakiwa na maana pana mno. Man asbaha minkum muafa fi jasadi, yeyote atakayeamka akapambazukiwa, akipambaukiwa yoyote miongoni mwenu, hali ya kuwa amejikuta ana afya nzuri, ameamka asubuhi akakuta na afya yake safi, haumwi. La kwanza hilo, aminan fi sirbi, ana amani katika himaya yake, ana amani ndani ya mji wake, kuna amani anapoishi. Wa indahu qutu yaumihi, na ana chakula kinamtosheleza siku yake nzima. Ameamka salama na familia yake, afya zao safi, ndani ya mji wake kuna amani, ana chakula cha kumtosheleza mchana wote. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu mtu aithamini neema hii, hawajasumbuliwa na maradhi, kuna amani, ana chakula cha siku moja, kana kwamba mtu huyu kakusanyiwa dunia nzima kapewa yeye. Geuza neema hizi, akiamka mtu ndani ya familia yake akakuta ima yeye ni mgonjwa au ndani ya familia yake kuna mgonjwa, isitoshe hakuna amani pale anapoishi, hakuna amani katika mji wake, halafu asiwe na chakula, nafsi yake itatasawar madhila ya namna gani anayoyapata katika dunia hii. Ataiona dunia ni chungu mamoja, kwamba haionjeki ladha yake. Atatamani leo asingelikuweko duniani. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu huyu ashukuru ni sawa na Allah kamkusanyia dunia yote anayo, kila kizuri cha dunia anacho. Swala la kutengemaa afya, kiwiliwili chake na familia yake, na kuwa na chakula, haikutosha, amani ikawepo. Uislamu haukuichukulia amani kama ni kitu kidogo. Amani ni katika dharuriyati za juu, mambo ya lazima ya wajibu ya juu katika Uislamu kabla ya mambo mengine yote, amani inatangulizwa. Akasema mmoja ya wanachuoni rahimahullahu ta'ala katika maqasidu sharia, makusudio ya sheria ya Allah kushuka, Mojawapo ni sheria kuthibitisha na kulinda na kuhakikisha kwamba amani inakuweko. Hawezi kuabudiwa Allah tabaraka wa taala vilivyo kama hamna amnul fikri, hamna amani katika fikra za watu, wanapandikiziwa fikra mbovu. Amnul fikri, amani ya fikra inaweza ikachafuliwa na majalla, magazeti yakawa yanatengeneza uongo, na uongo huu ukarudiwa mara nyingi na ukawa ni kweli uongo huo, kwa sababu umekaririwa tayari. Fikra za watu zitachafuliwa. Amnul fikri, amani ya kifikra inaweza ikaondolewa na media zote, ima ni redio, ima ni TV, ima ni barua, au wuqufu ala almanabir, au kusimama kwenye mimbar. Akatengeneza mtu fikra na akaipanga vizuri kwa ufasaha wake, akaipandikiza kwenye vichwa vya watu, ikaonekana fikra hii kwamba ni sahihi. Tatazaazaa al-amnu bitafarruqi al-fikra, amani lazima itaondoka fikra zitakapotanzuana, na kila mmoja akaamini yaliyopandikizwa kwenye fikra yake ndio sahihi. Katika dunia wakaanzisha watu vitu, anaitwa mtu mufakir. Mufakir kazi yake yeye ni kucheza na akili za watu. Huyu mufakir anaandaa khutwa, mipango kufuatana na akili yake, alafu kisha anaipandikiza kwenye fikra za watu na kutengeneza mfumo wa kuirudia ionekane kuwa ni sahihi. Amani inaweza kachafuliwa kifikra. Al-amnu nafsi, Uislamu unaangalia pia amnu nafsi, amani ya nafsi za watu, amani ya nafsi za viumbe. Uislamu unatizama hili. Mtu akisukwasukwa katika nafsi yake, kila kitu kinaharibika, anakuwa na hofu na maisha yake. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyothibiti sahihi katika Sahih al-Bukhari na Muslim akasema, la yahillu limuslimin an yurawwi'a musliman, ni haramu, si halali, maana yake ni haramu kwa Muislamu yoyote kumtishia ndugu yake, kumtishia amani. Kumtishia amani vipi? Kutishia kutoweka kwa amani ya ndugu yake kwa namna yoyote hiyo, akamfanya akawa anaishi moyo wake ni wa mashaka, hana istikhraru nafs, hana utulivu wa nafsi. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'an, Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bian'umi llah faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi bima kanu yasnaun. Allah tabaraka wa taala amepiga mfano wa mji wa Makka ulikuwa una amani na salama. Anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan, na amepiga mfano Allah kuipigia mfano Makka ilikuwa imetulia na ina utulivu wa amani. Allah hakuishia tu kwenye amani, aminatan, alafu akasema mutmainnatan, kwa kulitilia mkazo hili, wakiwa na amani na wanastarehe za kila aina katika zama hizo. Yatiha rizquha min kulli makanin, riziki inawaijia kila pambizo za ardhi. Fakafarat bian'umi llah, hapa ndipo palipo na mtihani. Watu wa Maka walizikufuru neema hizi za Allah, wakaikufuru neema ya amani na utulivu waliokuwa nao, wakakufuru na riziki iliyokuwa ikiwajia, wanaishi kwa maisha ya raha. Neema hii waliikufuru. Allah anasema awalam yarau anna ja'alna haraman amina, hawaoni kwamba sisi tumeifanya Maka kuwa ni amani na ya utulivu. Wayutakhatafu nnasu min hawlihim, pambizoni mwa Maka zama hizo watu walikuwa wanaporwa na kunyang'anywa kila kitu, makabila kwa makabila yanapigana, lakini haramu ya Maka ilikuwa makabila haya kuna utulivu. Ilipokuja neema ya Uislamu wakaikufuru. Na Allah anasema katika sura Quraish vile vile, wa amanahum min khawf, ni watu wa Makka, watu walikuwa wanakuja katika soko Ukadh, wanakuja katika sehemu nyingi duniani kuja kufanya biashara, wanaenda kufanya biashara katika soko lililoko Makka, riziki zinawaijia. Walipoikufuru hii neema aliwaletea Allah tabaraka wa taala, aliwaondoshea amani, akawaondoshea riziki waliokuwa wakiipata. Allah anasema faadhaqaha Allahu libasa aljui walkhawfi, Allah aliwapiga na pigo la njaa, ikawa hivi vitu hamna tena, na wakawa wanaishi kwa hofu, vita vikawa vinaingia wao kwa wao, kwa sababu ya yale waliyoyachuma ya kuikufuru hiyo neema. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoizungumzia amani ya nafsi akasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuminu man amanahu nnasu ala amwalihim wa dinihim. Hadithi ni sahihi. Muislamu wa kweli ni mtu ambaye Waislamu wenzake wameishi salama, usalama wao unasababishwa na ulimi wake. Ulimi hauleti fitna baina yao, na silaha ya kwanza kutoweka kwa amani fil lisan iko kwenye ulimi.
Tengeneza njia, vingine vyote itakuwa ni sehemu ya kupita kwenye barabara hiyo. Ulimi unaanza kutengeneza kwanza fitina, halafu inafuatia vitendea kazi vingine vya kuondoa amani. Lisanun udhun khatirun jiddan jiddan, ulimi ni kiungo hatari sana, ni kilaini, lakini katika matendo yake kikitumika vibaya kinavuruga kila kitu. Ulimi, mikono yake vile vile watu wamesalimika nayo. Huyo ni Muislamu. Wa min sha'airi al-amni al-islam, na katika alama za amani imekuja dini kwa jina la al-Islam. Wasmullahi min asma'i al-husna assalam. Na katika majina ya Allah tabaraka wa taala matukufu limekuja neno assalam, bimaana amani, na dini imekuja na nembo hiyo hiyo. Uislamu katika nafsi, Uislamu umetizama sana kuichunguza hii nafsi, binadamu aishi katika utulivu na amani. Kitu hichi ni cha kwanza katika dini ya Uislamu, ili aweze kufanya mengine yote salama. Na muumini wa kweli ni yule ambaye watu wamemwamini katika dini yao, kwamba hapa tukikabidhi huyo mtu atuongoze katika dini yetu ni salama kabisa, atatufikisha salama. Na hapa vile vile tukimkabidhi mali zetu, hapa tunavuka salama. Man amanahu nnasu fi dinihim wa ala dinihim wa amwalihim, wamemwamini watu katika hilo. Huyu ni muumini. Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, amani ya sisi kwa sisi hakuidumisha iwe ni kwa Waislamu na waumini wao tu, bali Muislamu amani hii kwa kila binadamu ahakikishe iwepo amani hiyo. Aliposema Allah tabaraka wa taala, la yanhakum Allah anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbu al-muqsitin. Allah tabaraka wa taala anasema hajawakataza Waislamu kwa wale ambao si Waislamu, wanaishi nao katika jamii moja, hawajaamsha vita yoyote dhidi ya dini yao na nafsi zao, hawakuwafukuza katika miji yao na majumba yao, wanaishi nao kwa utulivu, kwa upendo. Antabarruhum wa tuqsitu ilayhim, mwafanyie wema na muwe ni waadilifu kwao kama walivyo waadilifu wao. Na Allah anawapenda watu wenye kufanya uadilifu, si asiyekuwa Muislamu tu. Hata Muislamu akianza kuivuruga amani kwa mtu yoyote, sehemu hiyo ambayo anaitoa amani hatakiwi kuwepo. Tukisema hatakiwi kuwepo, majibu nayo. Uislamu unataka hao wakae kwa amani, huyu anaitafuta iondoke, alafu ni Muislamu. Na aya hii inazungumzia kuishi na Jamii, watu waishi naye kwa uadilifu na mapenzi, na Allah anasema na huo ndio uadilifu. Atakayefanya hivyo Allah anawapenda waadilifu. Kwa maana mthibitishe uwepo kwa amani pale mnapoishi kwa aliye Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Amnu nafsi, amani ya nafsi za watu, uoneshe hofu kwao. Lakini wakasema amnu lijtimai, amani iwepo vile vile katika jamii yote, sio nafsi ya mtu mmoja mmoja tu. Amani iwepo katika jamii. Tutawachukua wanadamu na viumbe wengine wanaostahiki kupewa amani. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, dakhalat imra'atun nara fi hirratin habasatha la hiya at'amatha wa saqatha wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ardi. Hadithi katika Sahihi al-Bukhari. Ameingia motoni mwanamke kwa kusababishwa na paka tu. Paka amemuudhi ndani ya nyumba, amemtia hasara kidogo. Mnajua hali za paka ndani ya nyumba, anazunguka zunguka, akikutana na mboga kukuweka vizuri sawa, ni halali yake. Yule mwanamama akaudhika, akamshika yule paka akamfungia sehemu ambako hakuna hata tundu la kutoka. Halafu akaanza kumwadhibu kwanza kwa njaa. Yule paka akaumia kwa njaa na kiu cha maji mpaka akafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke huyu ni wa motoni kwa sababu kama aliudhiwa na huyu paka angemwacha huru, asimpotezee amani ya uhai wake, asimfungie mpaka akafa kwa njaa na kiu. Alimfungia hakula chakula, hakumpa wala maji. Kwa nini asimwache pia asiende kujitafutia riziki akala katika wadudu wa ardhi aliwaumba Allah, akawa anaendesha maisha yake peke yake huyu paka? Hadithi inathibitisha hata wanyama pia wanahitaji utulivu na amani. Watukufu Waislamu, neema hii haiwezi kuonekana kuwa ina thamani, neema ya amani, ikiwa haijamuondoka yule aliyenayo amani hiyo. Amani ya kifikra, amani ya kimwili, amani katika jamii, al-amnu sihi, amani katika afya, al-amnu al-iqtisadi, amani katika uchumi. Ikiwepo hii jamii lazima iishi kwa utulivu. Kama itakuwa mali zinaporwa au zinanyang'anywa kwa dhulma au biashara zinafanyika za dhulma, hakutokuwa na amani sehemu hiyo, na hakuna mtu anaweza kafungua mradi wowote kuhatarisha mali yake sehemu ambako hakuna amni liiktisadi, hakuna ulinzi wa mali. Hakuna mtu atafanya hivyo. Uislamu umeangalia vyote hivi. Ikitoweka hiyo neema, Utajutia, adhabu ya kujutia unayo na amani huna, na kurudi ni tabu. Kujutia kwako hakutokusaidia. Tuko katika kipindi kigumu, mko katika siasa hivi sasa. Viongozi wa dola wanahamasisha watu na kuwahimiza watambue umuhimu wa kuwekwa amani ndani ya nchi yetu. Raia wote watambue hilo, wafahamu. Pamoja na kuwa wako katika siasa, pamoja na raia hao wako ndani ya siasa, wanahitajia kuingia katika uchaguzi, kupiga kura, lakini watambue kwamba kuna kitu wanacho ambacho chenye thamani. Kikitoweka hata hiyo kura huwezi kuipiga. Kikitoweka riziki unaipata kwa shida, biashara huwezi kufanya, ibada huwezi kufanya, itakuwa wewe ni kukimbia tu. Waulizeni walioijaribu amani hiyo kuitoa na wakaitoa, nini kilichopatikana? Libya, pamoja na kumwambia kiongozi wao Gaddafi kwamba ni dhalim ambaye aliwafanyia kila mema, Allah tabaraka wa taala hakuteremsha malaika katika ardhi atawale. Kama ni mwanadamu, mwanadamu huyo lazima atakuwa na mapungufu. Hakuna atakayeingia ambaye ni mkamilifu. Wakasema hapana, huyu sisi hatufai, hagawi madaraka sawa, ni madaraka tu. Mama zao wanaishi kwa amani, watoto wao wanaishi kwa amani, baba zao wanaishi kwa amani, shangazi zao, wajomba zao, mpaka na jamii inaishi kwa amani. Umeme wanapata bure, maji bure, hospitali bure. Na kijana akikaribia kuoa anajengewa nyumba ghorofa moja, na mahari anapewa, na usafiri anapewa, na mwanamke anapewa hivyo hivyo. Leo hiyo amani haipo, wanaitafuta amani. Amani ya roho tu anaitafuta mtu, acha chakula, anatafuta amani yake yeye, hajui amani ya baba yake, ya mama yake, ya watoto wake, hana siri. Kwambia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anakwambia kutoweka amani lisali moja, bora kuongozwa na dhalimu kwa muda wa karne nzima, miaka 100, kuliko lisali moja ikatoweka amani. Itazalisha nini? Wanazitafuta hazipo. Syria hivyo hivyo walikuwa wanaongozwa na dhalim, lakini wakaanza kuandamana vile vile. Na haya huwa tunayarudia kuyasema yanapofikia masala kama haya. Wanasiasa hawajali, na nyinyi ndio wanasiasa mmejaa pia misikitini. Wakisimama watu kwenye majukwaa wanaona hichi kama kitu cha kawaida tu, yaani kuchaguliwa yeye kuna umaana zaidi na kuna thamani zaidi kuliko amani alionayo. Mtu anaweza katishia, anatamka matamshi ya ajabu. Tumesema ulimi ndio senta ya luba, ndio sehemu ya mchezo wa kila kuharibika amani. Syria, huyo dhalimu waliowaongoza waliokuwa wakimuita hivyo ni dhalimu, lakini leo wako mamilioni ni wakimbizi, hawajui mpaka koo zao ziko wapi. Waliokimbia ni wenye nguvu. Je, hao ndugu zake wasiokuwa na nguvu? Na yule jamaa yupo tu anaendelea kutawala. Sehemu na mifano mingine kama hii. Sasa watu mnapokuweko kwenye majukwaa yenu huko ya siasa, hichi kitu Kabla ya jambo lingine lolote unalotafuta. Imekuwa nchi yetu ni nchi ya kuigwa kwa utulivu na amani iliyokuwepo. Unaweza kukuta mtu anafanya kama mzaha, kama mchezo tu kwenye mitandao, anatamka anavyotaka. Bora iondoke hiyo amani na lijulikana limoja. Limoja litakalojulikana ni ipi? Lipi? Ikiondoka amani, maana yake ni ibilisi anatawala sehemu hiyo, hakuna tena, ni mabalaa kwenda mbele. Sisi viongozi wa dini, amani yake hatutatokea tena tukakaa kama hivi tunazungumzia masala ya dini abadan. Wakati huo kila mmoja anatafuta kafi yake, anatafuta pango lake, ni wapi ajifiche. Ufikiri cha uchumi wako wala familia yako, unafikiria nafsi nafsi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataka Waislamu wawe ni kitu kimoja, aliweka dhawabiti nzito na za hatari. Hii ni kwa Waislamu aliwawekea. Sasa chukua mfano huu na wa mwisho, na ni kipande kifupi, akasema mfarraka aljamaata faqtuluhu. Subhanallah, man farraqa aljamaata faqtuluhu. Aljamu huwa al-amr. Ule mkusanyiko uliokuweko hauwezi kuwepo isipokuwa umepatikana kwa gharama kubwa, ni amani hiyo. Sasa yule anataka utoe usiwepo, huyu apotee ili ule mmoja uwepo. Anaambiwa waliyul amri, hakikisha anayetaka kutanzua umoja watu wabaki waishi kama mbuzi, kama hata mbuzi wana umoja wao. Wakichanganyika tu wanyama, atajua kundi si langu, atatafuta kundi lake tu. Watu waishi kahovyo tu bila kuwa na kiongozi. Anasema huyo lazima adhibitiwe. Hiyo ni kanuni iliyoko ndani ya Uislamu. Ili amani ile iendelee kuwepo, hawa watu wawe na utulivu. Mpaka akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam asiashirie mmoja wenu kumwashiria mwenzake kwa silaha. Ukatoa kisu unamtishia, alikuwa anafanya utani bwana. Akasema hakuna utani wa namna hiyo. Wasi umesema kweli ulikuwa unafanya utani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hili ni dhambi kubwa, hakuna utani wa namna hiyo. Anaweza kainyofua hiyo silaha kwenye mkono Ibilisi, wewe unamnyoshea, kumbe tu tayari umeshamuua, umeshaondoa amani kwa mtu. Utani tu, kitu kinamfanya mtu afadhaike, asijaribu hata mmoja wenu. Waqulu qawli wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim wastaiqinu bil ijaba. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ibadullah, usikum taratan wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Wa ahuthukum bisalati ala nabiyyina almustafa fa inna Allah tabaraka wa ta'ala أمرنا وأرشدنا بذلك قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.